Unahisi Diamond atakuwa amelipokea vipi hili kwenye mitandao? Watu wanasema inawezekana kwa sababu pale ilikuwa ni public, alikuwa hawezi labda kureact, asije kuonekana mtu mbaya pia. Hiyo kwa ndani ya Diamond tunamjua vizuri. Unadhani amelichukulia vipi hili?
Anasikitika kukabwa. Yeye hadi sasa hivi anasikitika kukabwa sababu ile sio, unajua yeye alikuwa anapiga, yani anaongea tu, kasikia mtu kaja kamkaba nyuma. Alafu wewe salamu gani mpaka narudia, mwambie Nyadundo hivi vitu anavyofanya sio vizuri. Salamu gani ya kwenda kumkaba mtu shingo? Kuna haja gani ya kumkaba mtu shingo?
Upendo labda ushikaji.
Walikuwa wamemiss zile moment
Diamond hajapenda.
Wamemisiana moments na nini za
zile za
Hakuna moment ya kumkaba mtu, haipo.
ku have fun na nini.
Diamond kamaindi, Diamond kamaindi kabisa, kamaindi. Ila hajataka kuonyesha tu, yani ameona bana kwa hapa nisionyeshe kwa sababu Diamond ana neno. Hajamind eti kwa sababu ya Nyadundo kumfuata, alichomind kukabwa. Yani yeye hajamind kabisa, na kwanza kamsamehe, ana shida naye. Na miaka yote Diamond anaga shida na Nyadundo sababu Nyadundo ni mtoto wao. Lakini Nyadundo yeye anafeli. Usimlukie mtu kamkaba. Salamu gani ile? Salamu ipi? Pale ni sehemu ambayo yani watu wamealikwa. Diamond hakutaka kuonyesha utofauti, alitulia tu akakaa kimya. Lakini kikubwa tu ni kwamba kwa sababu Nyadundo ameomba kurudi WCB, yeye aje tu, ruksa.
Inatajwa bwana Juma Lokole na H Baba na baadhi ya watu wanaumia sana Harmonize kupatana na Diamond.
Sio kupatana, hawajapatana.
Kivipi? Amekosea nini Harmonize kikubwa hicho?
Sio kupatana. Mimi hapa henge kuonyesha message ya Diamond hapa.
Umeona?
Sio kupatana. Hajapatana wala hajapatanishwa.
Wewe na Juma jana mmetuma vijembe vingi sana jana.
No, yule ni mnafiki. Nyamjelewa, Nyadundo ni mnafiki.
Kwani Harmonize amekosea wapi?
Sio kutukosea sisi, ni mnafiki. Ajisafishe kwanza yeye kwenye kundi lake, amalizae na kundi lake. Sababu hebu nguze kitu. Akirudi yeye WCB, Ibra ataenda wapi?
Ibra.
Yeye akirudi WCB, Ibra ataenda wapi?
Hata Wasafi si lebo pia.
Tumemkaribisha yeye, amerudi alipokuwa. Ibra ataenda wapi? Kocha kwanza tumemwambia kwanza kafanye maendeleo ya Ibra, alafu uje huku kwako. Sisi tunasikitika kuona yani kule hajatoa mtu. Na kuuliza kitu, kule hajatoa mtu. Narudia kukwambia hicho kitu. Angalia Diamond watu aliowatoa wana maisha gani? Angalia yeye watu aliowatoa wanaishije? Hapo ndo kipimo. Wewe umejifunza mengi kutoka kwa Diamond Platnumz Simba. Sasa hebu yatimize basi. Watu waliokuzunguka wanaishije?
Ibra si msanii wake lakini.
Jibu, yani nenda kwenye point. Watu waliomzunguka yeye wanaishije? Alafu njoo angalia watu waliomzunguka Diamond Platnumz wanaishije. Diamond timu yake Wasafi, wale wote wale ambao wamesaini Wasafi.
Wanaishije?
Angalia maisha yao. Kipindi Ibra anatoka ndo Zuchu anatoka. Mwangalie Zuchu sasa hivi maisha yake. Mwangalie MBOSSO maisha yake. Nikuibie tu, MBOSSO anamalizia gorofa lake kubwa sana la kifahari.
We, huyu boss.
MBOSSO anamaliza gorofa lake bonge moja la jumba.
Boss niambie.
Sasa mimi sitakwambia bonge moja la jumba.
Anakota mpunga mrefu sana we.
Hela imezidi ndogo wetu.
We. Pesa ya kwenda.
Diamond Platnumz Simba. Ili naongea leo kwa sababu niliambiwa nisiseme tukaushe, lakini acha niongee. Masaki unajua vizuri? Kuna kaupepo fulani hivi kaela kale kabarini kale ka fedha. Achana upepo wa Kigamboni. Kaupepo kale ka Masaki kale. Sasa Diamond anashusha bonge la dude.
Wewe usiniambie.
Bonge la dude. Na za ndani tuniambie. Boti ishafika kwa sababu aliagiza boti yake. Yani akiwa kwake. Yani hajataka mambo si kukodisha boti, kaagiza boti yake ishaingia. Ukipita kwa siku utakupeleka pale fukweni, imefunikwa turubai jipya sababu ni boti mpya. Nyumba inapoisha anakuwa anazunguka zake mle, katulia kwenye boti yake na nini na nini, bonge moja la dude.
na Zuchu pembeni au
Mama yuko pale, shemeji Zuchu.
Watu wanasemaje? Tumeshindwa kwenye ndege, tumeshindwa kwenye vitu vingi ambavyo vilikuwa vikitajwa sana vitamaliza. Hii yenyewe itawezekana vipi sasa?
Ipi itawezekana? Ipi isiwezekana?
Ya boti.
Boti ishafika.
Ya boti na hiyo jumba hilo.
Boti tena boti ya kisasa. Kwenye ile bahari hiyo boti haipo. Hiyo boti hapa haipo hapa. Yaani hizo pakipaki hapa zio watu wanaenda nazo sijui picnic sijui wanashutia, bado ule mzigo mpya.
Acha.
Nasibu huyo. Alafu ile jumba anavyolijenga kitofauti kabisa. Ukiona msanii analeta maengineer wazungu, ogopa kwenye maisha yako. Wajenzi pale maengineer wazungu ndo wanapiga lile dude la Diamond Platnumz Simba.
Wajenzi.
Alafu ukitoka hapo sasa nakuja kukuambia kuhusu la ndege. Aliweresha Watanzania na akamwambia ukweli bana, niliagiza kweli, lakini mtu ambaye Anayeniagizia mimi hakuwa sahihi. Alichokifanya hela yangu aliichukua 1 2 3. Sikaelezea kila kitu. Sasa watu wanashindwa kuelewa, mtu akielezea hata ukweli bado tu anaukataa. Mimi nikuulize, kwa fedha alizonazo Diamond anashindwa kuagiza ndege sasa?
Ah, ndio gharama watu wanasema.
Gharama. Sasa Diamond kwenye account sasa hivi anacheza karibia B100 huko.
We.
Mzigo umepanda B100 sio na ngapi, ilikuwa B100 kama na 20 hivi.
Du.
Mabii. Sasa ndege shilingi ngapi? Na hapo sio kwamba zinashuka, zinapanda.
Utajiri wake.
Zinapanda kila siku zinapanda.
Kila siku unaongezeka.
Sasa hivi apigi show chini ya dola 100,000. Hiyo ni kwa Tanzania.
Kwa Tanzania.
Nje ya Tanzania shilingi ngapi?
Madolari huko.
Sababu mimi mwenyewe hapa H Baba kama H Baba. Sasa hivi napiga show kwa dola 8,000.
Kwani ile kama ulipewa kama kiasi gani hivi ile?
Sipigi show chini ya milioni 20. Mimi kwa sababu mimi ndo msanii pekee ambaye sipigi show ovyo, mdogo wangu. Wewe umeona mwaka umefunguka, nilikuwa Mwanza. Nilikuwa na show tatu. Ndani ya siku mbili na show tatu. Nimepiga zote na nimemaliza.
Zote.
Nimeenda Mwanza nimepiga, nikarudi Kahama nikapiga, na nikapiga tena Kahama tena. Nimemaliza, ipo da. Nalipwa sasa hivi, silipwi show yako chini ya dola 8,000, sifanyi show ambayo ni milioni 20 na kitu, sifanyi show.
Fanye.
Sifanyi. Alafu bei kwa Nyadundo ndio pole sana imeshuka. Nyadundo sasa hivi amefikia apiga show kwa dola 2,000, dola 1,500. Kashuka sana.
H bana,
Kashuka, zingatia hilo, msanii anayepiga kwa bei ndogo sasa hivi Nyadundo
kama bei gani hivi?
dola 2,000, dola 2,500, ambao ni milioni 6, milioni 5. Kwa pole sana Nyadundo.
Sasa H, watu wanasemaje? Ali mdogo wako amezindua juzi redio yake.
Yeah.
Hatujiona kabisa ukimpongeza, ukiandika chochote. Hata wewe unayemuita Nyadundo pia aliposti kumpongeza. Kwanza
Na pia unakuwa kwenye hali fulani ya afya nzuri kwa sababu ya mfungo. Kwa hiyo sumu mwilini nini na nini vingi tu vinatoka.
Oh.
Kwa hiyo mimi kwangu nafurahi sana kuona mimi napoona mfungo na enjoy sana.
Okay. Inakuwa ni jambo la kheri. Kubali.
Sawa.
Moja vitu ambavyo vimenishtua kidogo, H ni mtu ambaye namuonaga sana abadilisha sana ndinga. Ila ni ndinga fulani kali.
Yep.
Hii pia nimekuona umedondoka nayo. Hii umechukua nini?
Hii ipo sasa hivi, nimerudi rasmi kwenye biashara ya magari. Nipo rasmi, nimerudi sababu Nyadundo alikula mtaji wangu. Nimerudi sasa hivi niko na Diamond Platnumz Simba, niko na Al Haras Motors Company Limited. Nafanya nao biashara. Santos! Hatari hatari hatari. Umeona? Hatari. Kwa namshukuru Allah, sasa hivi nafanya kazi na Al Haras Motors Company Limited ambao ndio tuko nao kibiashara, na pia namshukuru Diamond Platnumz Simba kwa kuelewa na kuniongezea tena mtaji. Kwa mimi tu ni wa Tanzania, nimerudi kwenye biashara hii ya magari. Nilikuwepo ni ila nimerudi sasa rasmi sababu mtaji wangu ulilio na Nyadundo niliwaambia. Sasa hivi nimerudi pia kwa kama kuna mtu anahisi hawezi kumiliki gari anione mimi, nitampa ushauri na nitamuelezea pia, sababu usije ukatishwa tamaa na mtu. Ukiwa na fedha kuanzia milioni 2 kupanda juu unapata gari. Kwa hiyo kuna mtu asikutishe mpaka na milioni 20, 30, 40 ndio upate gari, hapana.
Unaweza ku drive ndinga.
Yaani wewe uta drive ndinga yako tena vizuri tu kuanzia milioni 2. Wewe ni check baba.
Chekechi baba.
Usihangaike sababu wengi washaibiwa sana, wengi wamepigwa sana, wengi wameuziwa magari ya wizi, wengi wameuziwa magari ya kupiga eleweki, mengine magari mabovu, yani hapa hata kama tunaenda Mwanza Chalinze mwisho, Kibaha mwisho. Kwa hiyo mimi ni wa CH Baba karudi na nimerudi rasmi kabisa. Kuanzia sasa nafanya biashara, nipo kwenye biashara magari, ofisi ziko Magomeni, niko vizuri kwenye biashara magari. Karibuni sana.
Oh. Bana, nadhani watu watakashasikia na hii.
Na hii iko sokoni pia. Na hii ipo sokoni.
Wewe una push up the unawachia watu pia.
Yani hii ni mpya.
Unaonyesha tu kama ni nzima.
Hii ni mpya na chassis number kabisa. Ukija tunafanya biashara vizuri sababu hii ni gari ambayo expensive car, lakini kwangu mimi tutafanya tumaongezi kidogo na njoo ofisini tu. Tunakaa tunaangalia jinsi ya kufanya, tunafanya biashara.
Vitu vinaeleweka.
Na itupa kwanza bei yake ndogo. Tuendelee na mambo mengine afu tutarudi kwenye mambo ya mandinga.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.